Ndugu zangu, naomba niungane na wenzangu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye kwa rehema zake leo ametukutanisha hapa. Lakini niwashukuru ninyi wananchi na wana CCM kwa namna ambavyo mmekipenda chama chenu, kwa namna ambavyo mnapenda maendeleo, mkajitokeza kwa wingi kwenye mkutano huu. Hongereni sana sana. Lakini pia tunakishukuru chama chetu cha Mapinduzi kwa kuendelea kuamini uwezo wa wanawake kwa kumteua mgombea wetu wa ubunge, lakini pia na mgombea wetu wa urais ambaye ni mwanamke, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni heshima kwetu.
Mikono juu, mikono juu, CCM mikono juu.
CCM oye! Kupitia heshima hiyo tuliopewa na chama, sisi viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania tokea tarehe 28 mwezi wa 9 hatujakaa ofisini. Tunapita kila sehemu, tunazungumza na wananchi. Muendelee kutuunga mkono sisi wanawake kwa hii heshima ambayo tumepewa na chama. Kasulu mjini oye! Nataka niwaambie ukweli, hayo yote yatapatikana kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama pekee chenye wagombea wenye sifa na uwezo, lakini pia wana ilani ambayo inatekelezeka. CCM oye! Msije mkadanganywa na hili wimbi la vyama vingi. Nataka niwaambie, hata siku moja mpinzani hawezi kuunga mkono ajenda ya maendeleo inayoletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa nini nasema hawezi kuunga mkono? Kwa sababu iwe isiwe na kwa namna ambavyo inaonekana, Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kushinda. Kuna ubishi hapo? Lakini pia Chama cha Mapinduzi kinakwenda kupata wabunge wengi. Kuna ubishi hapo? Kupitia wabunge wale wengi tunakwenda kuunda serikali. Tunakwenda kupata waziri mkuu ambaye atakwenda kushughulikia shughuli za kila siku za serikali. Nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi kimepitisha ilani nzuri. Tukisema tunataka kuleta maji Kasulu mjini, mbunge wa upinzani lazima atasema hapana, kwa sababu ni mpinzani. Tukisema tunapitisha bajeti ya barabara hii inayoenda Uvinza, mbunge wa upinzani atasema hapana, kwa sababu yeye ni chama cha upinzani. Chama chake kimemtuma kwenda kuleta ule utofauti na Chama cha Mapinduzi, kwenda kupinga yale yote ambayo sisi tunayataka. Tuache kufuata ule upepo wa upinzani, kwa sababu sisi tunataka maendeleo. Twendeni tukachague maendeleo. Na wana Kasulu mjini lazima tujiulize, katiba yetu ya nchi inasema kila baada ya miaka 5 tutafanya uchaguzi mkuu wa kumchagua rais, mbunge na diwani. Inawezekana vipi muda wa uchaguzi umefika, mtu anakuambia no reform no election? CCM oye! Hao watu kweli wanatutakia mema? Maendeleo tutapataje wakati bunge limekwisha vunjwa? Unasema no reform no nini? No election. Unategemea tutapata wapi wabunge ambao sisi wananchi tunataka wakatupitishie bajeti za kutuletea maendeleo kwenye maeneo yetu? Kwa hiyo niwaombe sana wana Kasulu mjini, wakazi wa kata hii, tarehe 29 twende tukaungane kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi tuna changamoto mbalimbali. Na tuseme tu CCM oye! Tuseme tu tunataka maendeleo, tunataka maji kwenye kata yetu. Tunajua tunayo migogoro mbalimbali, tunazo changamoto mbalimbali, lakini nasema changamoto zote hizo zitatatuliwa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna mbadala kwa sasa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, twendeni tukatekeleze jukumu letu la msingi la kikatiba la kwenda kuwachagua viongozi wetu. Ukiwachagua viongozi hawa utakuwa na uhalali wa kuwahoji wasipoleta maendeleo. Leo hii wewe imefika tarehe 29 hujakwenda kumchagua kaka yetu Zablon. Hivyo utamuuliza Zablon, uliomba daraja, mbona hilo daraja halijaja? Utapata wapi uhalali wa kumhoji? Unataka maji, utapata wapi uhalali wa kuambia Dr. Ndalichako ulikuwa unafanya nini Dodoma? Kwa sababu hujamchagua. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wa kata hii, kwa umoja wetu, tarehe 23, tarehe 29 twendeni tukachague wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wagombea ni wazuri, wana sifa na wana uwezo.
Profesa Ndalichako oye!